Welcome, Your Excellency.
Thank you. You are not clapping.
Tafadhali wekeni mabango chini. Vijana hoye! Vijana hoye! Mko salama vijana? Mna furaha? Baba amekuja, amekuja Wajir, ameleta salamu. Sisi tumefika hapa leo Wajir, nasema leo ni leo ni msema kesho ni. Tumeona Wajir vile imefurika. Hii ni dalili, dalili ya mvua ni nini? Tumeleta ujumbe Wajir, kuambia watu Wajir ya kwamba harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya imeanza. Tunataka kukueleza ukombozi wa tatu. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, ya pili ileta katiba mpya, ya tatu ya mwisho ni ya uchumi, kubadilisha maisha ya watu wetu wa Wajir. Mko tayari? Mko tayari? Hapa Wajir, hapa Wajir tunajua shida ya Wajir, tunajua juu mambo ya maji, mambo ya stima, mambo ya mabarabara Sawa? Mambo ya nyumba, mambo ya kazi kwa vijana, alafu mambo ya viwanda na mambo ya usalama, sio? Ndio sababu tumekuja kutangaza sisi tuko na suluhu kwa mambo yale yote. Tunajua hii Wajir ni mji ambayo inapanuka kwa haraka kabisa, lakini stima hakuna ya kutosha hapa. Tutaleta stima hapa Wajir, tena kwa bei nafuu kwa wakazi wa Wajir, ili tuweze kuanzisha viwanda hapa hapa Wajir, vijana wapate kazi sawa sawa, wamama vile vile waweze kufanya biashara sawa sawa, sio ni sawa? Ya pili tumesema mambo ya elimu, watoto wote watapata fursa ya elimu kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Wakimaliza watapata kazi sawa sawa. Wale wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo kutoka kwa serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Mtaunga mkono? Mnaunga mkono? Upande mwingine, upande ya matibabu, tunajua watu wako na shida mingi zaidi kwa upande ya matibabu, sio? Suluhu inaitwa Baba Care. Semeni Baba Care. Baba Care. Baba Care. Baba Care. Kila Mkenya, watoto, akina mama, vijana, wazee watakuwa ndani ya bima ya matibabu, ili kama wao ni wagonjwa watapata matibabu hata kama hawana pesa. Tumeelewana vizuri? Mnaunga mkono? Mnaunga mkono? Vile vile tumesema kuna wale watu ambaye hawana chochote. Kwa mfano sasa, kama mifugo inakufa kwa sababu ya ukosefu ya maji, sio? Hawana chochote cha kukula. Hiyo jamii yote, kila jamii itapata kila mwezi kutoka kwa serikali shilingi 6,000. Mnaunga mkono? Mnaunga hiyo mkono, sio? Lakini tukienda mbele huko, sisi tutachimba mabwawa kubwa kubwa ya kuvuna maji, ili wakati ya mvua tunavuna maji, ili wakati wa ukame tuna maji ya kutosha ya kutumia. Sawa? Vile chakula ya ng'ombe tutaweka, ili wakati wa ukame ng'ombe wako na chakula ya kukula. Sawa sawa? Hapa Wajir.